Mtazamaji, tukiendelea katika kuangalia miradi mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo leo hii tupo katika kambi ya JKU Bambi Matola, tukiwa tupo katika uzinduzi wa uvunaji wa tungule katika maeneo haya ya kambi ya JKU Bambi Matola hapa mkoa wa Kusini Unguja.
Afande mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ulinzi wa JKU, senior officers, junior officers, assalamu alaikum. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukiwa katika hali ya uzima kwa siku hii ya leo, ambao kwa upande wetu mimi nikiwa kama mkuu wa zoni ya Kusini naweza kusema ni siku adhimu kwa upande wetu katika zoni yetu ya Kusini, hasa ukizingatia zoni ya Kusini ni zoni mama katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa leo tuna furaha kubwa ili kuwa mgeni rasmi katika eneo letu hili, na pia nishukuru kukubali mwaliko wetu huu kuwa mgeni rasmi ili kuja kutuzindulia zao letu la uvunaji wa tungule. Nashukuru sana mgeni rasmi. Pia nitoe shukurani zangu za dhati kwa makamanda wangu wa zoni ya Kusini kwa kushirikiana na wewe pia katika uvunaji wetu huu wa tungule katika kikosi chetu cha JKU Bambi Matola. Bambi Matola ni kambi mojawapo ambayo kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ndio kambi mama kwa Zanzibar au kwa jeshi kwa hapa Unguja. Hasa ukizingatia kambi hii ina vilimo vya aina nyingi vya mboga mboga na matunda. Kwa sasa hivi tumejipanga katika kambi yetu ya Bambi Matola kuwa na kilimo cha kila aina kama vile tungule, pilipili boga, migomba. Migomba hiyo kuwa migomba ya kisasa na ambayo tunatarajia muda si punde kuanza zoezi lake. Tushaanza mazoezi kidogo ya vipimo kupima katika ekari, kama tunategemea ekari 10 kulima migomba ambayo migomba hiyo itakuwa ya kisasa. Afande mgeni rasmi, mimi leo sitokuwa na mazungumzo mengi, kwangu kubwa kama mkuu wa zoni ya Kusini kukukaribisha wewe mgeni rasmi ili utoe nasaha zako kwa maofisa na wapiganaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambao wapo katika kambi yetu hii ya Bambikimu. Tukusikilize na ili tufanyie kazi nasaha zako hizo. Asante afande mgeni rasmi, karibu sana.
Asanteni. Mkuu wa zoni ya Kusini JKU, maafisa wanazimu kutoka makao makuu ya JKU, maafisa wakubwa na wadogo ambao mmehudhuria hapa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukiwa na afya na tukiwa wazima. Ama kwa kweli nimefurahika sana kwanza kwa kunijali kuwa mgeni rasmi ni wa siku hii ya leo. Kwa hivyo nimefurahi sana na ni kama kumbukumbu katika maisha yangu. Pili, napenda kuwapongeza viongozi wote waliokuweko katika kambi hii ya Bambi Matola kwa juhudi zenu hizi ambazo mmezianzisha. Hii sio makusudio yenu kufanya hivi, isipokuwa mnatekeleza yale majukumu ya sheria ya kuundwa kwa JKU. Moja katika kazi zetu ni uzalishaji mali, malezi ya vijana pamoja na ulinzi wa serikali yetu. Nimefurahika sana kwa hii hatua ambayo nimefikia. Kwa kweli hii ni ya kupigiwa mfano, kwani hapa sio kwa ajili ya biashara tu kupata mazao kama haya, vile vile zitasaidia hata vijana wetu leo wataweza kupata mlo mzuri katika chakula chao cha jioni na mchana kama kawaida. Kwa upande wa vijana, nashukuru kwamba vijana wameitikia wito wa mara hii. Moja katika majukumu yetu ni kuhakikisha tunatoa malezi mazuri ya vijana, tunatoa mafunzo ya vijana, na vijana ambao watakuwa wazuri zaidi watakuja kwenye wakala wangu wa ulinzi kwa ajili ya kutoa huduma za ulinzi kwa serikali na taifa. Kwa hivyo vijana, hapa ndo pahali penu pa kupata mafunzo. Muache tabia pengine ya utoro, tuendelee kufanya kazi zetu kwa jumla, Tuweze kupata, muweze kuhitimu mafunzo yenu ili muje kuwa wajumbe wazuri huko nje mtakakokwenda katika kuzalisha mali taifa letu. Leo tungezungumza mengi sana, lakini ni siku ya msiba na sasa hivi tunategemea tuwahi kwenda kwenye maziko. Kwa hivyo nimekuta kuna challenge nyingi ambazo mmenieleza pale mwanzo, na zaidi za challenge ambazo mmetueleza au changamoto za ukosefu wa mbolea, miundombinu na pesa mbalimbali za kuhudumia vilimo vya hapa. Nikiwa mkurugenzi wa Wakala wa Ulinzi ambaye ni moja katika taasisi ambayo inazalisha mali ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na serikali kwa jumla, na kuahidini kwamba mara tu nitapokaa na bodi yangu ya Wakala wa Ulinzi, basi na kuahidini kwa karibu sana nitakupeni mchango wangu wa kuimarisha kambi hii, japo kwa kuchimba visima japo viwili vitatu, ili viweze kusaidieni katika uzalishaji mali wa hapa. Baada ya kusema machache hayo, nafikiri mkuu wa zoni baada ya kumaliza taarifa hii, wewe usiweko mbali. Siku utasikia kuna kikao cha zoni, basi tayari tayarisha barua yako ya maombi yako ambayo yatahusiana na ujenzi pengine wa miundombinu ya hapa au yale ambayo mnayahitaji ili jeshi kwa kupitia Wakala wa Ulinzi aweze kukusaidieni. Baada ya kusema machache, nimalizie kwa kukupongezeni nyote maaskari, maafisa wakubwa na wadogo, pamoja na maaskari na vijana mlokuweko kwa kazi yenu nzuri ambayo mmeifanya, na Mungu atakujalieni muendelee katika hali hii ili muweze kufanya mazuri zaidi, kwa sababu haya ni mazuri, lakini Mungu ajalie mufanye mazuri zaidi kupita haya, na sisi viongozi wenu tuko tayari kukusaidieni. Na mimi wakati wowote kwa ushauri wa kambi hii, kwa hivyo najitambulisha rasmi, nitakuwa kama mlezi wa Dunga Bambi Matola. Kwa hivyo kwa lolote lile ambalo litahusiana na maendeleo ya Bambi Matola, kwa lolote ambalo litahusiana na maendeleo ya sehemu hii, basi nafikiri msishindwe kuja kuniona au kunialika. Sio lazima niwe mgeni rasmi. Hata siku mtuamua kupalilia, basi niiteni nije na watu wangu wa Wakala wa Ulinzi tuje tusaidie kupalilia. Baada ya kusema machache, asanteni.